Na mtazamaji wa Erasmi TV, leo tupo hapa na mtumishi wa Mungu ambaye anahusika sana na mambo ya kiroho. Ni mtumishi wa Mungu ambaye amesaidia watu wengi sana, amesaidia vijana wengi sana na amewafikisha katika malengo yao. Tupo naye hapa, tunataka tujue mawili matatu kutoka kwake, na lakini kabla ya yote tunatamani kujua majina yako, labda unaweza ukajitambulisha ili watazamaji wetu waweze kutambua na kukufahamu zaidi.
Amen.
Karibu.
Jina langu ninaitwa Mwalimu Glory Mina Venance Mpua. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuko hapa Arusha. Yesu ni Bwana, ametupanda kwenye udongo mzuri. Aha, mtoto wa kiume fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume maji kwa mama yake, mtoto wa kiume fahari kwa taifa lake.
Kazi yako ya uchungaji ni una muda gani katika kazi yako ya uchungaji na ulianza labda lini?
Bwana ameniita, Bwana amenipanda kwenye huu udongo mzuri. Maana tena unaposema mchungaji, nimesoma sawa, nimewekewa mikono kwa mchungaji, lakini kubwa zaidi kusoma kwangu na kuwekewa mikono kwa mchungaji ni special kwa ajili ya watoto wa mazingira magumu ya rohoni. Maana yake ni nini? Wale mateja waliofukuzwa kwao, Yesu ametupanda kwenye huo udongo mzuri. Maana yake ni nini? Yule mtoto wa kiume ambaye hafai kabisa, yani hafai, jamii imemtenga, sisi ndo Bwana ametuita huko. Kwa hiyo mimi ni mchungaji wa watoto wa mazingira magumu ya rohoni.
Labda tunatamani kujua ulianza kufahamu vipi kama wewe una nafasi kubwa sana katika uchungaji ndo ukaamua uwe moja kwa moja kwa mchungaji?
Kabla sijaenda shule, nilisikia Mungu amezungumza na mimi. Nilipoanza huduma hii tu, nikawa na watoto na vijana 70. Bwana akazungumza na mimi akaniambia, wewe sio wa huduma ya watoto wa mazingira magumu ya mwilini, wa mazingira magumu ya rohoni. Maana yake ni nini? Wale watoto wa kiume waliotupwa kabisa. Kwa ule mwito nilianza, lakini ule mwito, ndugu mtangazaji, wakati unaanza nilienda kwenye vita moja na bwana mmoja anaitwa Farao. Ilikuwa ni vita vya uso kwa uso, mpaka tukaona kushoto kwetu watu wanatoka wa kiume wana ndevu ndefu mpaka hapa, kulia kwetu watu wanatoka wa kiume wana ndevu ndefu mpaka hapa. Kwa maana nyingine wamefungwa kwenye nyumba za uharibifu. Ni mizukule sijui sana. Sasa hapo ndipo Bwana akaniambia, Glory, nimekuita kubomoa kila malango ya kuzimu na kila gereza, kuhakikisha mtoto wa kiume ametoka na yuko huru. Ndio maana kauli yetu mbiu tunasema mtoto wa kiume fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume maji dai kwa mama yake, mtoto wa kiume fahari kwa taifa lake. Ni mzuri kama nini! Ninaweza nikaanza kumsifia mtoto wa kiume kwa muda mrefu, yawezekana mpaka jioni ikafika bado sijamaliza, ila tu kwamba ndani ya huo mwito ni mwito mgumu mno, ni mwito bila Mungu utaweza. Kama ningekuwa sijaitwa na Mungu kwenye hili eneo tusingeweza. Tuko timu sasa, tuko wengi tu, na watoto wale ambao tunawatoa huko tayari na wao wameshakuwa watumishi wazuri tu. Mfano, ndugu mtangazaji, kuna ule binti ambaye ametuunganisha na wewe, alikuwa kwenye mazingira magumu mno mno, na ukimfata ana jambo la kukuambia. Ana jambo la kukuambia. Kwa hiyo tunaona matunda ndani ya huduma hii kwa habari ya mtoto wa kiume yule aliyekataliwa, Bwana na haja na. Ndugu mtangazaji, nimekuja kuona jambo, ndio maana Bwana akatuita kwenye hilo eneo. Watoto wa kiume wanafanya mapenzi na wanyama, watoto wa kiume wanachinja mama zao, watoto wa kiume wanafanya ngono na vitu vya tofauti tofauti. Sasa nikaja kuona hii ni nini? Okay, tukagundua kuna ufalme mmoja wa Bashani, mfalme mmoja wa Bashani anaitwa Ogu. Hiyo ni madhabahu moja ambayo watoto wa kiume wamevaliwa na hiyo roho, kwa hiyo wanatembea kwenye maisha ya hiyo roho ya mfalme wa Bashani. Sasa nani aliye? Tumepatikana sisi waliaji na kuwasemelezea watoto wa kiume wanahitaji msaada wa kiroho na kimwili pia.
Katika kazi yako hii na umekuwa ni mtumishi mzuri na umekuwa ukiwalea vijana mbalimbali na labda matokeo tayari umeshaona ni mazuri na vijana wameweza kufika katika malengo yao mazuri. Labda unaweza ukawa na ushuhuda wote ambao ulishawahi kufanya hutausahau katika maisha yako na ulikuwa ni msaada mkubwa sana kwa kijana au kwa binti yeyote yule ambaye uliweza kumsaidia.
Ninaweza kuzungumza jambo. Mfano mzuri tu. Wakati wa ile vita na Farao, yule binti ambaye sasa ametuunganisha na mtangazaji wetu alikuwa bado hajazaliwa. Lakini baada ya kuzaliwa, wale waliokuwa wamebaki nyuma ya Farao wakamleta yule binti kwa nguvu nyingine ya kuleta kisasi cha kuniua. Wakamleta kabisa, wamemaanisha kwamba lazima ataniua kwa uchawi. Alikuja kama mtu wa kusaidiwa, katoto kadogo kadogo tu, kadogo kabisa, lakini kalikuwa kana uwezo wa kufutika saa hiyo hiyo na kupatikana kwa wakati huo huo. Baadaye tukaja, baada ya kumkamata yule mtoto, akaja akasema mimi nilitumwa na chama cha Farao kuja kulipa mapigo kwa sababu tu ya yule bosi wetu, vile kile mlichomtenda miaka ile iliyopita. Sasa mimi nimenyanyuliwa Farao mwingine wa kuja kulipa kisasi. Kwa hiyo tunawachukua kama kuwalea, kama marafiki zetu, kama watu ambao watatimiza ndoto zao, tukiwalipia ada, tukisimama nao vizuri, lakini kumbe wao ndani ya mioyo yao wamezamiria kuniua. Tunayaweza mambo yote. Yaani kati ya kitu ambacho Mungu amenifundisha, alisema Glory, hutafanya kazi yangu ila utafanya kazi na mimi. Kwa mimi nafanya kazi na Mungu. Katikati ya magumu yeye anapita. Yule msichana alikuja na mbwembwe nyingi, lakini sio hilo tu, kuna wao mwingine ambaye alichoma mguu, amekuja na mafuta akachoma mguu. Ni kwamba ametuma kupo, yani wanachotamani wachawi wanatamani kabisa kwamba Glory asipatikane hapa chini ya jua. Ni nini? Nipo na nitaendelea kuwepo mpaka miaka 120, niko mkavu.
Asante sana. Na katika kazi hii ya utumishi wa Mungu, katika uchungaji, tunajua kulitangaza neno la Mungu kuna changamoto nyingi sana. Hata kama tunaona kuna uchungaji mkubwa, lakini kuna mambo nyuma sana ambayo yalishawahi kupita hadi wakafikia malengo yao. Labda na wewe, labda ni changamoto gani ambayo unakutana nayo katika kazi ya utumishi?
Ya katika huduma hii changamoto kubwa, maana nimekwambia ndugu mtangazaji, tofautisha huduma hii ya kwetu ya watoto wa mazingira magumu ya rohoni, tofautisha na hii huduma ya watoto wa mazingira magumu ya mwilini. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Sisi tunavyoshughulika na watoto wa mazingira magumu ya rohoni, tunaandaa makongamano, tuna train walimu kwa habari ya kuwafikia watoto, tunaandaa chakula, tunaandaa michezo, tunaandaa jifunze Biblia, tunaandaa na nini, tunakuwa na vitu vingi vya kuvutia watoto kambini. Kwa hiyo tunaweza labda tukawa na watoto 200. Baada ya kuwa na wale watoto 200, changamoto kubwa unakuta kwamba michango ile ambayo watoto wanatakiwa kuingia labda kiingilio, kwa mfano, hatujawahi kubadilika. Kila kiingilio huwa ni shilingi 2000 toka miaka yote tumeanza. Kwa hiyo unakuta kwamba tunahitaji kuwa na fedha ya kutosha kuendesha yale makongamano. Na changamoto kubwa zaidi, tunapoomba ushirika labda na watu wengine, wanakuja wanataka fedha. Wanataka fedha, wanasema mwalimu, mimi naenda kuombea watoto 10 wakifunguliwa utanipa 200,000. Hiyo 200,000 mimi naitoa wapi? Kwa sababu mimi ni ule moyo wangu tu, ule Mungu aliyoko ndani yangu, nimekuja kukuomba wewe ili uje unisaidie. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu wamekuwa ili wawasaidie watoto wanataka fedha, wanataka fedha. Umlipie nauli ya kwenda na kurudi, ujue amelala gesti, ujue utampa na bahasha ya kurudi nyumbani, ujue utamlipa na posho. Sasa unajiuliza mimi naipata wapi? Hawa watoto ni wa mazingira magumu ya rohoni. Kwa changamoto yetu kubwa, wakati mwingi tunakosa chakula cha kuendesha makambi namba moja, lakini wakati mwingine tunakosa fedha ndo hivyo sasa. Changamoto hiyo nyingine unakuta kwamba watumishi wengine hawako tayari kutusaidia. Unasikia Glory anahangaika sana na watoto wachawi, watoto wenye tabia ngumu ngumu, anahangaika nao. Mimi akitaka nikawaombee, anipe shilingi 200,000, anipe shilingi 300,000. Sasa changamoto yetu inakuwa ni hapo, hatuna mapato. Mfano sasa hivi tuna watoto 25. Hawa watoto 25, watoto wa kike na wa kiume wako ndani yake. Tuna vyumba viwili tu vya kulala.
Katika huduma hii ya kiroho tunajua sasa hivi kuna mambo mengi sana ya kidunia ambayo yamekuwa ni kama imefunika haya mambo ya kiroho na ni wachache sana wenye mwitikio kama huu. Sijajua kwa upande wako wewe katika huduma hii mwitikio ukoje kwa hao vijana?
Kwanza wanapenda sana.
Wanapenda sana kupendwa. Mwitikio ni mkubwa sana, na kwangu mimi au kwetu sisi kama timu ya Injili kwa Watoto, wamekuwa wana mwitikio sana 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 sana. Kwa hiyo hata kama mkiwafata vijiweni, wanaonyesha ushirikiano. Hata kama mkikuta kwamba mmefata labda mtu mmoja mmoja, wanaonyesha ushirikiano sana tu, kwa mwitikio wake ni mkubwa. Sasa hapo kuna elimu ambayo inatakiwa ipite hapo, ule ufalme wa Uajemi unaowatesa wale watoto. Yaani tupate mafundisho kwa wazazi wajue namna ya kujisimamia. Tupate mafundisho kwa hao watoto wajione kabisa kwamba hii sio hali ya kawaida. Kwa mfano, huyo mfalme wa huyo Ogu, mfalme wa Bashani, ana nguvu, huyo ni joka, huyo ni joka na ana uwezo mkubwa. Alishawahi kunitokea. Nilipokea mgeni nikajua ni mgeni, ndugu mtangazaji, kumbe ni joka. Naambiwa kabisa ya kwamba Glory, kuna mgeni. Unajua mimi baba yangu wa mbinguni wote tunaongea naye kama baba yangu. Yeye alisema njoni tusemezane, na mimi nimechukua huo mstari, tunasemezanaga naye kama baba yangu, kama rafiki yangu. Akaniambia, Glory mwanangu, unapokea mgeni. Mgeni, mgeni. Nikabaki na ile mgeni, mgeni, mgeni. Nikaandaa chakula. Siku ya kwanza sikuona, siku ya baadaye nikasema asante baba yangu wa mbinguni, huyu mgeni bwana afiki. Saa 4 usiku Mungu akaniambia, Glory amka sasa, mgeni huyu hapa. Sikuwa niliwahi sana kulala, mgeni huyu hapa ameshafika. Hasa nikasema saa hii we hata chakula sijapika, hasa nitafanyaje? We sijui hata akija nikaangalia tu kwenye friji kuna kitu kidogo, nikasema basi nitapasha moto nimpatie ale huyo mgeni. Hakuna mgeni anayekuja nyumbani bila mimi kumpata kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna surprise yoyote inayoweza kutokea, lazima Mungu ataniambia tu. Sasa wakati nikijua kwamba ni mgeni, ni mwanadamu, ghafla nikapitiwa usingizi, nikapanda kitandani. Napenda sana kulalia tumbo. Nikasema huyu mgeni Mungu anayeniambia anakuja, ngoja tumsubiri. Akija nitapata kile chakula kilichoko pale kwenye friji, atakuwa kitamtosha, then atapumzika, alafu kesho tutajua nini cha kufanya. Nikalalia tumbo. Nashangaa mlango ulipigwa pa! Nashtuka hivi, ni mwanaume anaingia ndani. Nikaambia huyu ndo mgeni. Nikasema kwisha habari yangu. Ni mgeni tena, ni mgeni gani sana anayekuja? Yeye anakuja kufungua mlango mwenyewe na ni geti na nimefunga kwa ndani. Ni mgeni gani? Lakini ndo huyo, ni mbaba mkubwa, mweusi, mnene, mkubwa, ana nguvu. Ananisogelea pale kitandani akajitambulisha, mimi ndo ule mgeni ambao ulikuwa unamsubiri. Akageuka akawa nyoka. Nyoka mkubwa, akasema mimi ni mfalme wa Bashani. Nikasema lakini Mungu ni wa ajabu, yaani unanipitisha kwenye kipengele hiki ili niwe na nguvu ya kufundisha. Mbona unanipitisha kwenye wakati mgumu namna hii? Wakati nikiwa nimelalia tumbo lile, yule mtu sasa akageuka akawa nyoka, akaja kalala kwenye mgongo wangu. Ndugu mtangazaji, baada ya kulala kwenye mgongo wangu, lile joka likaota mbawa, mkono wa kushoto mbawa, mkono wa kulia mbawa. Sasa lilivyokwenda kufanya namna hii zile mbawa, likaanza kuzibana mbavu zangu, likabana mbavu moja, mkono wangu huu wa kushoto, ukiangalia ni hii hapa inaonekana. Unajua mimi sifundishi, yani sifundishi kwamba nipate jina, sijui nifundishe ili nifanye. Vitu ninavyofundisha nilivipitia kwanza, vitu ninavyovifundisha nilipitia kwanza. Kwa mimi nimekuwa mfano katika hicho. Kuna mbavu moja hapa, huyo mfalme wa Bashani, hii hapa inaonekana alivyokuja kunibana. Sasa nikasema mbona anamaliza hizi mbavu? Sasa niseme katika jina la Yesu, ile kichwa chake cha yule joka ikapita mahali hapa shingoni kwangu, ikaja hapa mdomoni. Baada ya kufika hapa mdomoni, sasa tayari mdomo wa ile joka ukawa hapa mdomoni mwangu, siwezi kutamka, siwezi kusema kwa jina la Yesu. Mbavu zinaendelea kuvunjwa. Wakati mbavu zikiendelea kuvunjwa, nikasema liwalo na liwe, nikasema katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika kumbe amepata nafasi. Alipopata nafasi akaingia sasa, akawa ameshika ulimi wangu akaukata. Ndugu mtangazaji, kwa sababu tunarekodi kipindi hiki usiku, ingekuwa mchana ungeona zile alama nilizokatwa. Baada ya kukatwa ulimi, nilipiga kelele sana, majirani walikuja, nikabeba nikapelekwa hospitali, nikaenda kuonana na watu wa specialist wa ulimi, wakaugundisha ulimi Tena. Maisha yangu yalikuwa magumu sana kwa wakati huo. Ndo hapo Mungu ananiambia huyu ndo mfalme wa Bashani, na huyu mfalme wa Bashani ndiye anayewatesa watoto wa kiume. Nilichukua na penyewe muda sana kupona. Nilisimama kwa muda mrefu kwa sababu hii mbavu zingine aliziumiza, mbavu moja ilichanika kidogo, ambapo sasa ndani ya uungaji wake hii hapa bado inaonekana. Kwa wakati mwingine ukiona nahubiri kwa kukaa ni kwamba siwezi kwa sababu ya mapito ambayo nilipitia, yote kwa yote kwa habari ya mtoto wa mazingira magumu ya rohoni. Mungu aliniambia kwamba nimekupitisha hapa ili ujifunze, uone mfalme wa Bashani ana nguvu kiasi gani, na uone mfalme wa Bashani kwa nini ndiye ameleta ushoga, ameleta mambo mabaya sana kwa watoto wa kiume. Niko hapa kukuomba mzazi mwenzangu, uone thamani ya mtoto wa kiume, uone vile anavyoteseka, uone vile anavyoaibika. Hatimaye yote tukamtolee Bwana dhabihu pamoja na watoto wetu.
Okay, asante sana mchungaji, na ningependa tupate mawasiliano yako. Tungependa wasikilizaji, labda kuna mmoja anaweza akaona nilitembea sana sehemu nyingi sikupata mafanikio, labda wewe unaweza ukawa msaada kwake. Sasa tunatamani kujua mawasiliano yako ili waweze kuyapata kwa urahisi.
Namba yangu ya simu 0768972891. Namba yangu ya simu 0768 0768972891.
Okay, asante sana mtumishi wa Mungu.
Na tuko Arusha, lakini ndugu mtangazaji, tunatembea, tualike mahali popote, kanisani kwako, kwenye eneo la vijana tualike, tunakuja mahali popote pale tukialikwa.
Asante.
Nipigie simu na nitakuja na timu na nitakuja na ushahidi wa watoto ambao wamefunguliwa na wanaihubiri Injili katika roho na kweli. Mfalme wa Bashani tumemkamata, tumempiga piga, tumemlaruararua. Sisi na vijana wetu tunakwenda kumlaki Bwana mawinguni.
Asante sana mtumishi.